Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku. Huenda serikali ikalegeza msimamo wake kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kubadilisha baadhi ya masuala tata kwenye mswada huo. Tayari wabunge ambao wanaoketi kwenye kamati ambayo inayokagua mswada huo kabla ya kuwasilisha rasmi bungeni wameelekea mjini Naivasha ili kuangazia kwa kina mapendekezo ambayo wanaweza kuyabadilisha. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kuonekana endapo masuala hayo tata ambayo yaliyoibuliwa yatatiliwa maanani. Huku haya yakijiri, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ameashiria dalili za kubadilishwa kwa mswada huo, akiwataka wale ambao wanaopinga kuleta njia mbadala ambazo serikali inaweza kukusanya fedha za kuendesha taifa. Mwanahabari wa masuala ya kisiasa David Muthoka anaangazia mapendekezo tata ambayo sasa huenda yakabadilishwa na kamati hiyo ya fedha wikendi hii katika taarifa ifuatayo.
Baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuibua utata kwa zaidi ya mwezi mmoja, sio tu kutoka kwa wengi wa wananchi, bali pia kutoka kwa viongozi wa upinzani na hata washikadau katika sekta ya uchumi, wakitaka baadhi ya mapendekezo katika mswada huo kufutiliwa mbali, serikali sasa imeonekana kusalimu amri. KTN News imethibitisha kuwa wabunge wanaoketi kwenye kamati ya bunge kuhusu fedha wapo Naivasha katika kaunti ya Nakuru kuangazia ni mapendekezo yepi wanayoweza kufutilia mbali au kubadilisha kabla ya kuwasilisha mswada huo bungeni Jumanne wiki ijayo. Kiini kikubwa ni kwa mapendekezo ambayo yamekuwa yakipingwa vikali, ikiwemo pendekezo la wafanyakazi wanaopokea mshahara kukatwa 3% ya mishahara na pesa hizo kuendea mradi wa ujenzi wa nyumba, pendekezo la wasanii kukatwa 15% ya mapato wanayopokea mtandaoni, pendekezo la kodi aina ya VAT ya bidhaa za petroli kuongezwa kutoka 8% hadi 16%, pamoja na pendekezo la kodi ya kutuma pesa kuongezwa kutoka 12.5% hadi 15%. Ripoti kuhusu iwapo kamati hiyo inaangazia mapendekezo yote tata au baadhi ya mapendekezo hayo kwa sasa ni kitendawili, huku wabunge walio Naivasha hadi sasa wakisalia kimya kuhusu wanachojadili.
Yes.
Hata hivyo, akizungumza Nairobi mapema leo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alidokeza uwezekano wa mapendekezo tata yaliyo kwenye mswada huo kurejelewa upya, akisema kuwa serikali ilikuwa kwenye hali ngumu kutokana na changamoto zinazokabili Wakenya na ndiyo maana ililazimika kupendekeza baadhi ya njia tata za kukusanya ushuru. Mudavadi aliwaambia wanaopinga mapendekezo yaliyo kwenye mswada wa fedha kutoa njia mbadala za kutafuta pesa.
If you say that you do not like this tax measure, what is your genuine alternative? Because there's a financing gap to be filled. So if my proposition is not good, what is yours?
Mudavadi aidha alipuuzilia mbali madai kuwa lengo la mswada huu ilikuwa kuifanya hali kuwa tete zaidi kwa Wakenya, akishikilia lengo lilikuwa kuboresha maisha ya Wakenya. Na kuhusu pendekezo la kukusanya fedha za mradi wa nyumba kupitia 3% ya mishahara ya Wakenya wanaolipwa, Mudavadi alitetea pendekezo hilo akisema lilikuwa limeingizwa siasa.
I, for instance, have finished educating my children. Some of you have finished. Some of you are starting. Some of you are even on multiple lanes. Kweli ama uongo? All right? So can you imagine me saying that I, Mudavadi, because I have finished educating my children, they have gone through the stages, I've finished. I have no business contributing to an education fund because I have finished paying for my children.
Dalili hata hivyo zikianza kuonekana za baadhi ya mapendekezo tata kubadilishwa endapo sio yote. Macho yote ni kwa kamati ya fedha iliyo mbioni sasa kufanyia marekebisho mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuona ni mabadiliko yepi yatakuwepo na iwapo kilio cha Wakenya kitasikizwa. David Muthoka, KTN News.
Kongamano la wadau katika sekta ya kilimo cha kahawa limeanza rasmi katika kaunti ya Meru, huku wahusika mbalimbali wakitoa mapendekezo ya namna ya kuimarisha.